Nikusalimie rafiki yangu popote pale unapozidi kufuatilia darasa letu Mungu ambalo amenipa neema na Roho Mtakatifu akituongoza. Leo tuna topic. Topic ya leo nasema huhitaji shule kuwa tajiri, kuwa mtu mwenye mafanikio ya kimungu, bali haya mambo 8. Kuna watu wengi leo wanalia kwa sababu ya umaskini, lakini Mungu anasema nini juu ya utajiri, mafanikio? Tunaona Bwana Yesu alipozaliwa, Mathayo 2:9-12, mamajusi wanakuja kumwangalia baada ya kuona nyota yake, wanamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3, anakuambia atakupa hazina za gizani na mali za mahali pasiri palipojificha. Ukisoma Isaya 61 anasema hakika atakubariki na kukuzidisha na kukuongeza. Kumbukumbu la Torati 28:1-14 anakuambia ukishika sheria yake Mungu atakufanya juu na kukubariki na utakopesha mataifa na hautokopa. Kwa hiyo Mungu ni Mungu anayetupa nguvu za kupata utajiri, Kumbukumbu la Torati 8:18. Lakini pia baraka za Mungu zinatajirisha, hazichangamani na huzuni ndani yake. Mithali 10:22. Kama Mungu yeye amejiweka ni Mungu mkuu, na fedha, dhahabu na kila kitu ni chake, kwa nini sisi tuzidi kusonga au kushika mkia zaidi ya watu wa dunia? Unashangaa Wakristo wengi ni maskini, lakini watu wa dunia hii ndo matajiri na watu waliofanikiwa sana. Wakati maandiko anasema Hagai 2:6-9 anakwambia fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana. Kama ni mali yake, fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake, kwa nini Wakristo wengi ni maskini na watu wa dunia ndo wanaomiliki uchumi na mafanikio ya kifedha hapa duniani? Sasa kuna vitu 8 unavihitaji zaidi ya shule. Cha kwanza, ujuzi. Tafuta kuwa na ujuzi ambao utaweza kukutengenezea fedha. Unaweza kuwa ni fundi cherehani, unaweza kuwa na ujuzi tofauti tofauti, labda wa umeme, na hicho kitu unakiboresha kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Cha pili, kipawa. Kipawa kinaendana na kusudi lako. Kuna wengine labda ana kipawa cha utumishi, mwingine ana kipawa cha uimbaji. Sasa kile kipawa lazima ukikuze, wito ule ukuze kwa kutafuta maarifa. Hosea 4:6 maandiko anasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Lakini kitu cha tatu ni maamuzi sahihi kwenye maisha. Jifunze kuongozwa na hekima. Maandiko anasema tutafute hekima wala si fedha. Tutafute neema na maarifa. Ukisoma Mithali 22:1 anakuambia ameweka wazi, bora jina jema kuliko fedha nyingi au mali nyingi, na bora neema kuliko dhahabu na fedha. Kwa hiyo kuna vitu unapoenenda katika njia ya kumtafuta Mungu, muombe maarifa, muombe hekima, muombe ufahamu, ili azidi kukutengeneza uwe na nguvu. Maandiko anasema kila mmoja atafanikiwa kwa sababu ya akili yake ambayo Mungu amemwekea kwenye maisha yake. Lakini cha nne ni Mungu. Tembea rohoni, msihi Mungu akufunulie kupitia ndoto, maono, sauti. Mungu atazungumza na wewe. Unahitaji kufanya biashara fulani, muulize. Unahitaji kufanya maamuzi fulani, muulize. Wengi leo wanatembea bila kuongozwa na Roho, ndo maana wanaanguka kwenye mashida au matatizo ambayo baadaye kuyatatua yanakuwa ni changamoto. Sasa wengi hatuna muda wa kuomba, lakini Mungu si mpaka uombe muda mrefu, hapana. Cha msingi ni wewe kutengeneza mazingira ya mahusiano mazuri naye, kusoma neno lake, kuomba, lakini pia na kumsihi na kufikiri na kutamka. Maandiko anasema Nebukadreza alipokuwa akitafakari juu ya mambo yatakayokuja mbele yake, Mungu akamletea ndoto ya sanamu ile ya dhahabu. Kwa hiyo si kila ndoto inayokuja kwamba lazima ije kwa sababu kwamba umeomba. Muda mwingine hata kufikiri. Ndio maana Suleiman kwenye kitabu chake cha Mhubiri 5:3 anakuambia ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Unaweza kupitia kuwaza, kufikiri, kunena na kufanya mipango, Mungu atakuwa anakudhihirishia. Mungu anatupenda sana, ndio maana anasema na kila mtu. Lakini kitu cha sita ni ubunifu. Jifunze kuwa na ubunifu, jifunze kuwa mbunifu kwenye kila unachokifanya. Wengi leo ni watu ambao hawafiki mbali kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara au kwenye kitu ambacho Mungu amewawekea, iwe ni kipawa, kwa Kwa sababu si wabunifu. Tumwombe Roho Mtakatifu atupe ubunifu, atupe ufunuo ili tuweze kutembea kwa ushindi. Lakini cha saba ni ujasiri. Tunaona Mungu mwenyewe anamwambia Joshua kwenye kitabu cha Joshua 1:5-9, anakuambia uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana wewe ndo umepewa jukumu la kuwarithisha wana wa Israeli kwenye nchi ya Kanaani. Anakuambia maneno yangu yasiondoke kinywani mwako na yatafakari usiku na mchana. Lakini pia anasema maneno yakawe ni taa ya miguu yake yakamwongoze. Hapo ndipo kila atakapokanyaga ndipo atakapofanikiwa. Kwa hiyo anahitaji ujasiri, unahitaji imani. Imani ni uhakika, imani inaleta ujasiri. Imani ni kuliamini neno, kumwamini Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako, aliyelipa gharama zote, aliyekubali kuwa maskini uwe tajiri, na ambaye amebeba jukumu la kukupa rafiki Roho Mtakatifu atakayeweza kukusaidia kwenye safari ya maisha yako. Lakini nane na mwisho ni maono na malengo. Mithali Suleiman anasema kwamba pasipo na maono watu huangamia, pasipo na maono watu huacha kujizuia. Kwa tengeneza maono, tengeneza malengo ukiongozwa na maarifa ya Mungu. Hosea 4:6 maandiko yanasema watu wa Mungu wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Unapokosa maarifa, maono yako hayawezi yakafika kokote na malengo yako yatakwama, au utakuwa na malengo ambayo yapo nje ya mapenzi ya Mungu. Haya mambo yazingatie, yafanyie kazi, yatakuongoza, yafanye kama kiremba cha neema kichwani mwako, taa ya miguu yako, yafikiri, msihi Roho Mtakatifu akusaidie. Nami nakuombea Mungu afungue milango kuanzia sasa, kuanzia dakika hii. Roho wa Mungu akuongoze, upate roho saba za Mungu, roho ya hekima, maarifa, ufahamu, roho ya Bwana, roho ya uchaji wa Mungu na roho ya shauri vikuongoze. Na kuanzia sasa usiwe mtu wa kawaida, bali mtu mkuu mwenye hofu ya Mungu. Nawapenda. Jesus name, shalom.